Watanzania wenzangu, mabibi na mabwana, ninawasalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Leo nimekuja mbele yenu ili nipate kuzungumza kwa habari ya ujumbe wa Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ni ujumbe kwa ajili ya msamaha. Ndugu zangu wa Tanzania, yako matukio mengi yanayoendelea ndani ya jamii yetu, matukio ambayo yanashitusha, matukio ambayo yanahatarisha amani na umoja wa nchi yetu ya Tanzania. Ni matukio ambayo ni kinyume kabisa na mila na tamaduni na desturi zetu kama Watanzania. Na matukio haya yamesababisha kumeibuka makundi ndani ya jamii. Lakini kubwa linalosababisha yote haya ni siasa. Na kila upande unaulaumu upande mwingine, na kila kundi linajiona lipo sahihi kuliko lingine. Lakini niseme neno moja linalotoka katika kile kitabu cha Mithali 21 mstari wa 2, kila njia ya mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo ya watu. Ni kweli kila kundi linaweza kujiona liko safi kabisa machoni pake mwenyewe, lakini ninachotamani nikwambie ni kwamba Mungu anaipima dhamira na nia ya mioyo yenu ili kuweza kujua unalitenda hilo kwa madhumuni gani. Kwa majili hiyo nchi imegawanyika. Wako baadhi ya watu wanasema yanayotokea na yanayowapata wale yanayowapata wako sahihi, na wako wengine wanazungumza ya kwamba yanayotokea katika nchi yetu sio sahihi. Ili mradi kila mmoja anazungumza na kila mmoja ana sababu zake. Lakini niendelee kusema ya kwamba Mithali 21 mstari wa 2 unaendelea kusema, kila mtu njia zake ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo ya watu. Niendelee kusema ya kwamba siko mahali hapa kwa ajili ya kusema nani yuko sahihi au nani hayuko sahihi, au sipo mahali hapa kusema nani ni mshindi na nani sio mshindi. Siko mahali hapa kusema nani anapendwa na watu wengi zaidi na nani hapendwi. Niko mahali hapa nikiwa na ujumbe mmoja tu, ya kwamba taifa linapaswa kuingia katika kusameana. Maana nikisema nani mshindi na nani sio mshindi, au nikisema nani anapendwa na nani hapendwi, au nikisema nani yupo sahihi na nani hayupo sahihi, haya yote kwa kipindi hiki tulichonacho kama taifa hayatusaidii kitu iwapo umoja wa kitaifa na amani yetu iliyodumu kwa miaka mingi inaendelea kuharibika. Na bado watu wengi hawajatambua ya kwamba nchi inagawanyika na watu wanazidi kuhasimiana, chuki inazidi kujengwa ndani ya jamii yetu ya Tanzania, jambo ambalo linahatarisha sana amani na umoja wa nchi. Madai makubwa yanayoigawa taifa na nchi yetu ya Tanzania kwa sasa ni kwamba huyu anasema hiki sio sahihi na hivyo kifanyike hivi, na mwingine anasema nimekwisha kufanya, huyu anasema hujafanya, huyu anasema nimefanya. Mtu mmoja anaweza akaniuliza, kwa nini huyasemi mambo hayo na kwa nini huyazungumzi? Ninachojaribu kusema ni kwamba hata nikizungumza kila mmoja anayajua na kila mmoja anayafahamu, maana yametokea katikati ya jamii yetu. Na kadiri unavyoendelea kuyasema, unaendelea kupanda chuki na unaendelea kupanda kugawanyika kwa nchi yetu ya Tanzania, na unazidi kuhatarisha amani. Siko mahali hapa kwa ajili ya kupanda chuki na kwa ajili ya kulisemea kundi fulani. Niko mahali hapa kuomba kama nchi tuingie katika kusameana. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuvuka mahali hapa. Na kwa sababu kila upande unajiona upo sahihi, jambo hili linazidi kufanya ya kwamba hakuna ambaye yuko tayari kushuka na kuonekana ya kwamba ameshindwa. Maana ni watu ambao wanavutana, kila mmoja anamvuta mwenzake. Lakini niseme maneno haya ya kwamba kama unaona ni sahihi katika yale unayoyasema au yale unayoyatenda kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, niombe ufanye yaliyo sahihi zaidi. Nikisema yaliyo sahihi zaidi ni kwamba unaweza ukawa sahihi kwa sababu tu ya kundi ulilonalo, kwa sababu ya wafuasi ulionao, kwa sababu ya washabiki, au kwa sababu ya mamlaka, madaraka, vyeo unavyovitafuta. Unajiona uko sahihi kwa sababu ya pesa ulizoahidiwa. Lakini mimi natamani uwe sahihi zaidi. Unaweza ukawa sahihi kwa sababu chama chako ndicho kilichokutuma au kundi unaloshabikia ndilo linalosema hivyo. Lakini jiulize, je, ni sahihi kwa kiasi gani kwa ajili ya nchi yote? Hapa tulipo tunatafuta iliyo sahihi zaidi kwa ajili ya nchi ya Tanzania, wala hatutafuti iliyo sahihi kwa sababu ya kundi lako. Maana tumekwisha kuona yale yaliyo sahihi kwa sababu ya makundi yetu ndiyo yametufikisha mahali hapa. Kwa mfano, kuna matendo ambayo yameendelea kutokea ndani ya jamii yetu. Ni matendo ambayo yanaweza yakaonekana ni sahihi kwa sababu ya chama fulani tu au kundi fulani tu au la mashabiki fulani tu. Jambo hili halina afya kwa taifa. Lakini kuna matendo au maneno yanayosemwa yanaonekana ni maneno ya kweli na yana mashabiki wengi na yana mvuto wengi, lakini ni maneno kwa sahihi kwa sababu ya kundi lako, lakini si maneno sahihi kwa sababu ya kulijenga taifa letu la Tanzania. Kwa mfano, unaweza ukaona kundi moja linazungumza maneno ya kwamba kundi lile lingine halijafanya jambo lolote kwa ajili ya nchi hii. Ninajiuliza swali moja ya kwamba kauli hiyo ina ukweli kiasi gani? Na je, yule wa kundi lingine anapojisikia wewe unajipatia wafuasi wengi kwa maneno yasiyo sawasawa, je, anajisikia sahihi? Anajisikia vizuri? Lakini unakuta kundi lingine pia linafanya matendo yaliyo maovu. Kwa mfano, sasa tumeanza kusikia watu wanatekwa, tumeanza kusikia wengine wanaporwa haki zao. Lakini ninachojaribu kujiuliza, matendo hayo yanaweza kawa sahihi kwa ajili ya kundi lako, lakini je, ni sahihi kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania? Mambo haya ya kila mmoja kuangalia kundi lake tu katika kutenda na katika kunena yameligawa nchi. Na ndio maana nasema ya kwamba kama nchi lazima tutafakari mwisho wa mivutano na migongano hii ni nini. Na kama mtumishi wa Mungu nimetamani kusema neno moja ya kwamba taifa na nchi inatakiwa ifike katika hali ya kusameana. Kila kundi limsamee mwenzake, kila kundi lijione ya kwamba limekosea kwa namna moja au namna nyingine. Neno la Mungu katika Kutoka 20 mstari wa 16 linasema hivi: usimshuhudie jirani yako kwa uongo. Maneno haya ni maneno mafupi na maneno machache sana, lakini yana maana kubwa. Unapojitafutia wafuasi, unapojitafutia watu wa kukuunga mkono katika harakati za kisiasa kwa kumshuhudia mwenzako uongo, unajenga chuki, unajenga uhasama, unajenga kisasi, unajenga hasira. Hili ndilo ambalo linaendelea ndani ya nchi ya Tanzania, ya kwamba unamshuhudia mwenzako katika majukwaa, unamshuhudia kwa uongo.
Hebu jaribu kutafakari jambo moja, ya kwamba umeitwa katika mahakama na wamekuja watu wanatoa ushahidi wa uongo dhidi yako, na ushahidi huo unakutia katika hatia. Wewe utajisikiaje? Ni ukweli ya kwamba utawachukia wale waliokushuhudia uongo. Ni ukweli ya kwamba utakasirika, utakuwa na hasira dhidi ya uongo. Ni ukweli ya kwamba utakuwa na uhasama na kisasi juu ya uongo. Na ndio maana neno la Mungu linasema usimshuhudie jirani yako kwa uongo. Nchi kwa sehemu kubwa imefika mahali hapa kwa sababu ya kushuhudiana uongo. Mtu azungumzi ukweli kwa mwenzake. Na kwa njia hiyo viko vikundi vinajipatia wafuasi, vinashangiliwa kwa sababu ya kusema uongo dhidi ya kundi lingine. Jambo hili ndio maana ninazungumza ya kwamba njia za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, lakini Bwana huzipima mioyo ya watu. Dhamira yako ni nini? Ni kweli unaweza ukafurahisha na unaweza ukajivutia watu wengi, lakini tazama sasa ni kwamba chuki imeongezeka dhidi ya kundi lingine na uhasama umezidi kuongezeka dhidi ya watu wengine, jambo ambalo linazidi kuhatarisha amani na umoja katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, lipo kundi lingine nalo kwa namna yote ile limekuwa likifanya kisasi au likisababisha mazingira magumu kwa wafuasi wa kundi lingine. Tumeanza kuona ya kwamba uko utekaji, uko upotevu wa watu na uko umwagaji wa damu. Lakini haya yote yanaendelea kuibomoa nchi ya Tanzania kwa sababu yanapanda chuki na uhasama. Na zaidi ya yote, baadhi ya wanasiasa wameanza kuwatumia wale waanga wa matendo haya kama mtaji wa kisiasa. Tumeanza kuona baadhi ya wakina mama wameliokuwa wajane kutokana na matendo haya, au wengine wamepoteza watoto wao kutokana na matendo haya, wameanza kupandishwa kwenye majukwaa ya siasa, na wale kina mama wanashuhudia huku wanalia. Matendo haya yanazidi kuumiza nchi, yanazidi kupanda chuki, yanazidi kuharibu amani ya nchi na umoja wa nchi. Ni matendo ya hatari sana. Sisemi wale waliofanya wako sahihi, la hasha. Ninachosema ni kwamba wale wanaoyafanya na wale wanaofanyiwa ni vizuri kujua kwa sehemu gani tumechangia nchi yetu kuingia katika hali hii ya kuiashiria vya kupotea kwa umoja, amani na upendo. Niombe tena ya kwamba wewe ambaye umesababisha jambo lolote, uwe ni wa kundi A au uwe ni wa kundi B au uwe ni wa kundi C au D, tuone ya kwamba tunao wajibu wa kusameana. Hakuna njia nyingine, kwa sababu kadiri ambavyo tunakaa pasipo kusameana kama Watanzania, kusipo kusameana kundi moja na kundi lingine, chuki inaendelea kupandwa, uhasama unaendelea kupandwa, na hatimaye kila mmoja na kundi lingine linakuwa na chuki dhidi ya kundi lingine. Mwisho wake ni nini kama nchi? Kwa sababu tunazidi kuzama katika uovu, tunazidi kuzama katika chuki, tunazidi kuzama katika hasira, visasi na visirani. Mwisho wake ni kwamba nchi itaingia katika hali mbaya. Na ndio maana niko mbele yenu leo kuwaomba katika dhati ya moyo wangu ya kwamba nchi ione sababu sasa ya kusameana, ili kila mmoja amhesabu mwenzake ya kwamba ni ndugu tena ni rafiki. Ninasema hayo kwa sababu yako mambo ambayo tunayaona yametokea katika nchi za wenzetu. Ni mambo ambayo sio mazuri. Usithubutu Katika kinywa chako kuomba yatokee ndani ya nchi ya Tanzania. Ni mambo mabaya, ni mambo ambayo yanasababisha mwanadamu aishi kama mnyama asiyekuwa na makazi, akitembea huku na huku kutafuta jinsi ambavyo atanusulisha maisha yake. Kwa hiyo niombe kama nchi, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, viongozi wa serikali, wananchi, tuwe na moyo wa kusameana. Kusamehe haina maana kwamba we ni dhaifu. Kusamehe haina maana ya kwamba we ni mjinga. Kusamehe haina maana ya kwamba wewe haujaumizwa. Kusamehe kunaonyesha ya kwamba una nguvu ya kushinda uchungu uliosababishiwa na mwenzako, na ni kipimo cha uvumilivu au ni kipimo cha ustahimilivu, kama asemavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika falsafa yake ya 4R. Lakini kusamehe kunaonyesha una nguvu ya kutohesabu mabaya uliotendewa na mwenzako. Ni kipimo cha upendo. Lakini kusamehe kunaonyesha uwezo wako wa kupona majeraha yanayotokana na kuumizwa na mwenzako. Kusamehe ni mwanzo wa majira mapya na ni kipimo cha kujitoa kuwa sadaka kwa wengine. Kusamehe ni nguvu ya kushinda kiburi cha madaraka, mamlaka, cheo au nguvu ulizonazo. Ni kipimo cha unyenyekevu na ni kipimo kizuri kabisa cha kuonyesha ya kwamba una utu dhidi ya wanadamu wenzako. Kwa hiyo wito wangu mkubwa siku ya leo, nimekuja mbele zenu kuwaomba serikali, vyama vyote vikiwepo chama tawala na chama vya upinzani, vijaribu kutafakari ya kwamba kama nchi tunapaswa kusameana. Kusamehe ni agizo la Mungu. Kama wewe ni Mkristo au ni mfuasi wa madhehebu yoyote au imani yote, kusamehe ni moja kati ya agizo kubwa la Mungu kwa ajili ya wanadamu. Maana ipo sehemu kabisa katika neno la Mungu linasema, usipomsamehe mwenzako aliyekukosea, naye Mungu hawezi kukusamehe wewe makosa yako. Hii inaonyesha ni namna gani Mungu anathamini na kulazimisha lazima mtu asamehe, kwa sababu ameweka masharti. Ili wewe upate kusamehewa dhambi zako, ni lazima umsamehe mwenzako. Kwa hiyo kama nchi tunapaswa kujitafakari vyema kabisa, kuangalia ni kweli yaliyotokea, yawezekana yamewagusa wengi na wengine wamekuwa ni waathirika. Lakini ndugu zangu, niseme neno moja ya kwamba tukiendelea hivi tutaumiza wengi zaidi kuliko tulivyoumiza sasa. Tukiendelea hivi tutazama katika dimbwi baya zaidi kuliko tulivyo sasa. Lakini tunapokubali kusamehe, tunarudi na kuanza upya, kwa sababu msamaha unaponya majeraha. Msamaha unakupa kuanza upya. Msamaha unaondoa nguvu ya kosa ambalo mwenzako amelitenda. Msamaha unarudisha furaha na amani ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo ni wito wangu kwa taifa la Tanzania na hususan kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, apate kusamehe na apate kuendelea kuijenga nchi ya Tanzania, na wale ambao sio watawala basi na wao waone sababu ya kusamehe yale ambayo yamkini wanahisi wametendewa. Kusamehe kunauma, lakini ndivyo ambavyo tutaweza kuanza kama nchi. Beba yale yaliyokuumiza ili uweze kuiponya nchi. Beba majeraha yako ili uweze kuiponya nchi yetu. Kusamehe ni upendo, kusamehe ni ushujaa, kusamehe ni nguvu ya uvumilivu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.